Mikoa Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, mambo mazuri. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema katika jambo ambalo nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu niweze kufika katika siku ya jana, lakini nimefika. Lakini baada ya kufika Mwenyezi Mungu akaona hapana, wewe utaendelea kuwepo, nitaendelea kukupa afya njema, nitaendelea kukupa pumzi, na ndio maana nimeamka leo asubuhi. Lakini nasema historia imeandikwa, historia itabaki kwa historia. Kuna namna ambavyo kila jambo limekwenda vizuri, kila jambo limekwenda sawa sawa. Lakini niseme tu mbele ya waandishi wa habari, moja katika jambo ambalo naika historia yangu ya furaha katika maisha yangu ni jana.
Moja ya jambo
ambalo linakaa kwenye furaha katika maisha yangu ni jambo ambalo lilofanyika jana.
Kwa nini?
Jana tumekwenda kufanya uzinduzi wa jezi ya Simba. Tumekwenda kufanya uzinduzi wa jezi bora katika jezi bora barani Afrika. Leo hii tunapokwenda kuzungumzia jezi, kuna misingi mikuu ya jezi ili kamilike kwa jezi. Na neno jezi linatotoa katika nguo za uasilia linatupelekea katika nguo za michezo. Maana yake lazima ziwe na tofauti kati ya jezi na nguo za mitoko. Niliwahi kuambia kwamba kuna watu wamezindua mitoko lakini Simba anakwenda kuzindua jezi. Moja, ubora wa jezi. Pili, namna ambavyo tulivyokwenda kuzindua jezi. Lakini kilichonifurahisha zaidi, mtengenezaji jezi bado amebaki kwenye katiba ya klabu ya Simba. Simba tunaendeshwa na katiba. Rangi mbili za Simba, rangi mama na rangi baba, zimekwenda kuzungumziwa kwenye katiba ya klabu ya Simba. Huwa mara nyingi hofu yangu ya kwanza napoiona jezi huwa siangalii kabla ya ubora wake, nataka kuangalia misingi ya klabu imefuatwa na kusimamiwa. Misingi ya klabu ya Simba, rangi mama ni jezi nyekundu. Jana waandishi wa habari mmeona jezi ya Simba imekuwa
nyekundu.
Maana yake misingi ya katiba klabu ya Simba imesimamiwa. Rangi ya pili ya Simba ni rangi nyeupe. Sina sababu ya kuzungumza, watazamaji wenu wananiona namna ambavyo nilivyopendeza.
Wanashuhudia. Uzi umekaa.
Mbona raha. Jana tumekwenda kukamilisha yale ambayo tunazungumza ndani ya wiki mbili au wiki tatu au mwezi mmoja uliopita. Wakati nazungumza nanyi waandishi wa habari walijua ni hadithi za holela holela, lakini tulikuwa tunasimama katika uasilia kwa sababu tunamjua ubora wa Jayrutty na kwenda kutengeneza jezi bora. Uzinduzi ulikuwa bora, jezi zimekuwa bora, zimekwenda kwa mashabiki bora. Salome, niseme tu jezi hizi za Simba miaka yote tunavaa, lakini mwaka huu Jayrutty amefanya kitu cha tofauti ya miaka yote ambayo Simba tunavaa jezi.
Utofauti uko wapi hasa?
Kuna tofauti za namna mbili. Moja, kuna utofauti wa ubora wa jezi, lakini ya pili kuna utofauti upatikanaji wa jezi. Leo hii nazungumza nanyi, Tabora jezi zipo, wana Tabora tayari wameshavaa jezi zao. Leo nazungumza nanyi, wana Arusha jezi zipo tayari, wana Arusha wanavaa jezi zao. Jayrutty kwa sababu mtaalamu wa biashara alichofanya kikubwa ni kuingia mahusiano mazuri na Posta, kuhakikisha kwamba kila eneo Posta ilipo na jezi za Simba zipo. Niwapongeze sana watu wa Posta, wamefanya kazi nzuri. Lindi, Mtwara Nachingwea, Masasi, Songea, Mbeya, Tabora, Ruvuma, Kigoma, Sumbawanga na sehemu nyingine, jezi za Simba zimefika. Wanaposta wamekwenda kukamilisha matakwa ya wanasimba kuona namna ambavyo kila mwanasimba anakwenda kupata jezi iliyokuwa bora. Salome, nikuibie siri, ubora wa Simba wa jezi za Simba ni timu mbili tu, timu mbili tu zimevaa katika bara la Afrika.
Ubora wa jezi za Simba.
Simba Sports, Al Ahly.
Simba Sports
Al Ahly
zimevaa jezi bora.
Yes. Timu tano kwenye bara la Afrika wametumia kitambaa kimoja na jezi ya Simba: Manchester United, Barcelona, Real Madrid, Juve ya Italy na Simba Sports.
Kwamba ya kimataifa.
Ukiona Manchester Kitambaa walichotumia ndio kitambaa ambacho Simba wamekitumia kutengeneza jezi.
Kitambaa kimoja.
Mimi niko kwenye joto, niko kwenye baridi hapa.
Upo kwenye joto.
Mbona sitoki jasho?
Oh, ndani kuna nini kwenye jezi? Jezi inatoa ubaridi.
Yes. Jezi hii inakuruhusu kukaa sehemu yoyote. Unaweza ukakaa kwenye jua, unaweza ukakaa kwenye baridi. Jezi bora.
Ndio maana Ahmed Ally alisema kwamba watu wa Mafinga Iringa wakivaa hii jezi baridi na wao basi.
Nampongeza sana Gerald. Yes, yes, jezi bora. Leo nikasema ngoja nifanye test kidogo, na kateremka maeneo ya Kariakoo kutembea kuja ofisini hapa Posta. Wakati natembea hivi, jezi za Simba namna ambavyo watu walivyonunua, unaweza ukafikiri labda zina mwezi mzima jezi ziko mtaani. Haki ya Mungu, Mungu shahidi.
Tayari uzi umetambaa.
Nataka kusema lakini naonea huruma.
Sema, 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 jeshi.
Kuna muda mwingine Gerald alichokifanya leo amesababisha mashetani watu wamkie mitaani.
Amesababisha
mashetani watu wamkie mitaani kwa ubora wa jezi.
Mashetani gani hao tena? Mtaani kuna mashetani na mseme.
Wakikuona wanasema jezi nzuri, imependeza. Kwa mara ya kwanza nimekwenda kuitikia shikamoo ya shetani.
Kwa mara ya kwanza.
Yes.
Shetani yuko duniani anatembea hapa na mimi simuoni Kisugu.
Katoka, kaja hadharani, kaja kusifia ubora wa jezi ya Simba.
Shetani wa Yanga au shetani gani?
Jana, kuna rafiki yangu mmoja mzee wa Maokoto anasema shemeji yako Simba anataka hiyo jezi. Nikamwambia kwanza tupe ushahidi wa kutushuhudia kwamba shemeji awe nani? Simba. Isiwezekane kwamba wewe unataka ukavae wewe kwa sababu jezi zimekuja kwa idadi maalum ya watu wa Simba. Hizi jezi kama sio Simba uruhusiwi.
Jezi kama sio Simba, lakini kitu kizuri mtu si anaruhusiwa kukivaa.
Zimekuja kwa namba, zimekuja kwa idadi, zimekuja kwa wana Simba.
Ya wana Simba.
Wewe vaa tu jezi yako, ukikaa juani unaungua, ukikaa kwenye baridi unaona baridi.
Lakini wao waliwaruhusu kuvaa jezi zao Kisugu, wakasema huu ni mtoko, unaweza ukanunua jezi ya timu yako, lakini pia ukanunua mtoko wao.
Sisi watu wa mpira asili yetu kuvaa ni jezi. Hatuwezi kuvaa mtoko kwenda kwenye kigodoro. Kazi ya mtoko kuvaa ni kwenda kwenye kigodoro, kazi ya mtoko kwenda kwenye mipasho taarabu. Jezi ya Simba haina mipasho.
Jezi ya Simba haina mipasho.
Jezi ya mpira.
Hebu tuzungumzie kwanza kitu cha kitofauti ambacho kipo kwenye jezi. Unaskani, unagundua kwamba hii jezi ndio yenyewe. Ni kwa mara ya kwanza mimi nashuhudia hapa Bongo kitu kama hiki kutokea.
Dunia imebadilika sana. Tanzania mambo yanabadilika mno. Siku moja swali lako linanipelekea nimkumbuke mchezaji mmoja anaitwa Bernard Morrison. Aliwahi kusema Simba ni chuo. Leo hii mjanja wa mjini huwezi ukavaa nguo ambayo hujui wapi imetoka. Huwezi ukavaa jezi ukajua wapi imetoka. Lazima ujue brandi gani unavaa. Leo hii kwenye bakoni ya Simba ukienda kuscan inakupeleka kwenye manufacture. Inakwenda kuonyesha ubora wa jezi, inakwenda kuonyesha wapi jezi imetengenezwa. Na ukijua kuichezea sehemu vizuri, ile jezi ukivaa mwilini tu pap, ukiskani linatoka na jina lako.
Au umezidisha sasa.
Kweli, si hii mimi nimeskani jana hapa usiku nikaona ikanionyesha imetengenezwa na Diadora. Baadaye ikasema jezi Ali Mikoi. Imejuaje?
Hapo unanichomesha Kisugu.
Huu ndio kweli. Kwa hiyo kubwa lazima niseme Salome tuwapongeze sana sana zaidi ya sana.
Sawa Mikoi, jezi ni nzuri kama namna ambavyo umezisifia. Hebu tuende kwenye hili sakata. Kabla ya jezi kuzinduliwa, kuna jezi tayari zilisambaa mtaani zenye taswira ya jezi halisi ambazo zimezinduliwa. Hii inatupa kitu gani hasa kwenda kulizungumzia hili? Jezi zilivuja kabla ya kutambulishwa na kuondoa ile ladha ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu.
So kweli jezi ya Simba haikuvuja. Jezi ya Simba ndio hii ambayo mimi nimevaa.
Ina bacon.
Kilichovuja
wao wanajua wapi walipata hizo jezi, wapi wanajua walipata hizo jezi. Na ukitaka kujua ukweli huu, hizo jezi zilizovuja walikuwa wanasema za Simba zina bacon.
Hawakusema, tuliona picha tu.
Bacon ipo. Hasikuwa jezi za Simba. Jezi za Simba ndio hii imetengenezwa na kampuni ya Diadora, ndio mdhamini wa jezi ndani ya kampuni ya Diadora. Na inawezekana yule mtu ambaye yeye aliyotengeneza strategy plan ya kusema jezi zimevuja, nafikiri alikuwa na mipango kutaka kwenda kuua biashara za watu fulani, lakini yule aliyotengeneza ile issue, wana Simba tunampongeza na kumshukuru kwa sababu yeye ndio ametengenezaje strategy plan nzuri ya kuona kwamba jezi ya Simba inafuatiliwa. Leo hii jezi ambayo inavyosemekana ilikuwa imevuja ndio ilikuwa na jezi maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii kuliko ni jezi ambayo imeonekana na uasilia wake. Waandishi wa habari, nendeni mkawaambie wana Simba, nendeni mkawaambie Watanzania kwamba jezi ya Simba ni jezi bora.
Jezi ya Simba
ni jezi bora.